It's two kids, baby.
Okay, ni aje mdau wa Bongo Update. I hope uko fresh na unazidi kuenjoy na zile info zote kali ambazo unazipata kupitia Bongo Update. Hii ndio sehemu salama ya wewe kupata zile info zote kali. Hakikisha tayari umeshagusa alama subscribe, kwa sababu taarifa zote za entertainment, za sports na za kigospel utakuwa unazipata hapa hapa kupitia Bongo Update. Hakikisha tayari umeshagusa alama subscribe, kwa sababu hautapitwa na story yote kali. Leo nataka nikujuze kupitia issue ya kina Rostam kuhusiana na ngoma yao ya Parapanda. I hope kila mtu anajua kwamba last week washikaji hawa walidropisha track yao ambayo ukisikiliza ina kama ujumbe fulani hivi ambao unaigusa serikali kwa upande mwingine, lakini ukiwazungumzia wazee kadhaa ambao wameshawahi kufanya makubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini kitu pekee ambacho natakiwa kujua ni kwamba siku jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Rostam akimaanisha kwamba ni Roma na Stamina waliitwa katika Baraza la Sanaa la Tanzania Basata. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimepelekea watu wao kufika hapo ni kuhusiana na ngoma yao ya Parapanda, lakini inavyosemekana ni kwamba huenda ngoma ya Parapanda ikafutwa ama ikafutiliwa mbali kuhusiana na nyimbo hiyo kuhusisha majina ya viongozi wa kiserikali hasa kina Nyerere na kina Kingunge. Nimependa leo kujuza kupitia Bongo Update. Hope kwamba utakuwa unaendelea kupata ule mwendelezo na story nyingi ambazo ulikuwa unapata kupitia Bongo Update. Hakikisha kwamba tayari umeshagusa alama subscribe, then unaweza kudropisha comment yako kuhusiana na ngoma ya Parapanda kina Rostam. Je, Basata uamuzi wao waliofanya kuhusiana na ngoma hiyo kuifungia, unaona ni sawa ama kina Roma na Stamina ni kama wanaonewa hivi na Basata? Dropisha comment yako, ndio unaweza kushare na wana story hizi ili usipitwe na story yote. Basi kisha umeshagusa alama subscribe na umeshagusa alama kengele, kwa sababu utakuwa ni mwendelezo mzuri wewe kupata zile info zote kali.
It's two kids, baby.